E bwana, tunaendelea kunogesha mahaba. Dei nakupa deal kutoka Wakabet now. E bana, jisajili na ushinde. Kujisajili ni simple sana, kama una simu yako ya mkononi nao, ingia kwenye app ya Wakabet, ingia Google, andika www.waka.bet, tengeneza mkeka wako pale. Milioni 69 za Kitanzania kwa jero tu, imagine unashinda mpunga wote huo. Umeona utafanya kitu gani this month, mwezi fulani hivi wa kushow show love na nini. I hope kila kitu kitakaa sawa sawa. Yeah. Utapata bonus ya 100% kupitia Karibu pamoja na Teleza. Hizi ni bonus ambazo zitafanya ushinde hela nyingi zaidi kutoka Wakabet. Then ifanye hivyo nao kama bado hujabet kutoka Wakabet, mwanangu wewe hujabet hata siku moja. Jiunge nao na Wakabet kwa sababu ndipo ambapo washindi wanapatikana, lakini pia ndipo ambapo kibunda kingi kinapatikana wakati wowote na ni muda wowote. Niko part now kupitia E-News Big Stories. Marco Chali kutoka MJ Records anasema kwamba oh yeah, ni benga fulani hivi ambalo limempa shavu la kupata deal kutoka kwa Salama, na hii ni baada ya kupewa shavu la kutengeneza soundtrack ya Salama, na anasema kwamba oh yeah, ndio imemfanya mshikaji arudi, lakini pia imemfanya mshikaji apate dust deal kutokana na jinsi ambavyo alikuwa amekaa kimya kwa muda mrefu, productions zilikuwa hazisikiki kutoka kwa Marco and thing like that. Amepiga story na E-News Marco Chali.
Mi nadhani ni content ambayo imewekwa pale, kwa sababu kama mtu akisikiza ule wimbo akajaribu kuyasikia yale maneno vizuri, nafikiri hata Salama alielezea hiyo pia kwamba aliposikia huo wimbo akaona inawafaa, yani ikaona kwamba imewafaa kulingana na ile content na mziki ulivyo na ile flavor za melody na hizo message, akaona ni kitu kizuri. Umenielewa? Mimi nafikiri kikubwa ni yale maneno na hizo labda melody na jinsi wimbo tulivyokaa, hiyo package ilivyokaa. Maneno watu wakisikia wanapata faraja, wanapata nguvu, unajua. Na ndio kitu nahisi kinahitajika sana kwenye mziki. Yaani mtu akisikiliza wimbo wako aweze kuweza kupata jibu au kitu fulani. Burudani wakati huo ni elimu kwenye maisha ya mtu mwingine. Umenielewa? Nafikiri hicho ndio kitu kikubwa kimesababisha yote hayo.
Na kuhusu huo mtonyo ulioingia hapo kwa ajili ya soundtrack,
Nani kakwambia nimepewa mtonyo? Yaani hiyo ni biashara ambayo Salama mimi ni mshikaji wangu. Kwa hiyo kwanza unaangalia ni kipindi chake kipya, umenielewa? Kwa hiyo kuna namna ambavyo mimi na yeye tumesha seti, umenielewa? Yeye tumeshafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo kuwepo hiyo kazi yangu pale chini, kuna namna ambavyo tumesha seti, lakini sio kwenye mambo ya mitonyo. Unajua wakati mwingine tusiangalie sana hela. Hizi situation ziko tofauti kidogo kwa mimi na yeye.
nchi nyingine wakitumia wasanii kwa maana ya soundtrack kwenye movie, vipindi na vitu vingine. Bongo imekuwa ni mara chache sana kutokea, na ikitokea tumeona imetokea kwa Marco Chali. Unaambia nini sasa wasanii ambao wanaingia studio, wanafanya kazi, lakini hatuoni wanamachua kwenye upande kama huu ambao wewe kwa mara ya kwanza tu tunaona umefanyika? Wasanii wafanye nini ili na wao tungo zao zipate nafasi kuwa kwenye soundtrack sehemu tofauti tofauti?
Mimi nafikiri wao waangalie content kwenye swala la muziki. Wanasema muziki unaburudisha na unaelimisha pia kwenye muda mmoja. Kwa hiyo nafikiri wao tu waangalie namna ya kuweka elimu na namna ya kuweza kumfikia mtu kirahisi, unajua? Kwa sababu tukisahau kwamba watu wanahitaji elimu, wanahitaji kukumbushwa vitu fulani kwa wakati huo wanaburudika, tutakuwa tumekosa vitu vingine ambao tunasema ni kama marupurupu mengine. Unajua, ukiangalia kipindi cha mkasi cha kipindi cha nyuma, ile soundtrack hiyo nilikuwa nimetengeneza mimi mwenyewe, umenielewa? Na nilipa hela nzuri tu Salama, yani nilikuwa ni biashara fulani tayari unaona kuna sponsor, kuna nini, vitu vimeshakaa sawa, umenielewa? Kwa hiyo hata raundi hii ambavyo wamenichagua tena na nimeona ni neema ambayo sio kitu kibaya, umenielewa? Tena kwenye upande ambao ni ngoma ambao ni official ya kwangu. Ni kitu ambacho kinasababisha kupush kazi. Kwa hiyo wasanii wajitahidi kuandika labda vitu ambao vina make sense. Mtu anasikiliza anaona okay, hii ina make sense, ili waweze kupata marupurupu mengine. Yeah.
Bwana sawa, mimi nakushukuru na sitaki kwenda kwengine.
Yaani hapo nashukuru kama tumeishia hapo kwa Salama. Nashukuru kabisa. Watu waende kuangalia Marco Chali YouTube. Wapate, kwa mfano iko Spotify, iko iTunes, iko Apple Music, ipo karibia platform zote za muziki nimeiweka. Kwa hiyo watu waende tu Audiomack, wapi huko wacheki. Pia wanifollow kwa sababu shughuli ndio imeanza. Marco Chali Twitter, Marco Chali YouTube, Marco Chali Instagram.
Marco Chali T, na Marco Chali TZ Facebook.